Mtazamaji wa Selous TV, karibu sana kwenye Selous Habari, na hapa leo nakuletea taarifa kutoka mkoani Ruvuma ambayo inahusiana na Chama cha Walimu Tanzania Kitengo K. Wao wametoa mitungi 21 kwa ajili ya kila kata ambazo zinapatikana katika manispaa ya Songea ili kuhamasisha matumizi halali ya gesi na kuachana na utumiaji wa mkaa ambao unahatarisha uoto wa asili na kusababisha mabadiliko tabia ya nchi.
Viashiria vya ukatili wa kijinsia kwa watoto, namna ya kuwahudumia walioathirika, lakini pia kutoa ujuzi namna ya kudhibiti tatizo hili katika shule zetu na jamii zinazotuzunguka. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukatili wa kijinsia una athari kubwa kisaikolojia kwa watoto wetu. Wimbi hili ambalo wakati mwingine linawahusisha ndugu wa karibu kabisa katika familia linakuwa gumu kufahamika mapema. Hali hii hufanya wale wanaopatwa na janga hili kukaa na athari kisaikolojia na kitaaluma kwa muda mrefu. Chama cha Walimu Tanzania kama mdau muhimu wa maendeleo ya elimu hapa nchini imeona ni vyema ikashiriki katika kupambana na tatizo hili kwa kutoa elimu kwa walimu wetu. Ni matumaini yetu kuwa elimu hii imeanza kutolewa kwa walimu wa shule chache, itakuwa ni chachu ya kuisambaza kwa walimu wote wa wilaya yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na elimu hii pia Chama cha Walimu Tanzania kiko mbele katika mapambano dhidi ya uharibifu wa mazingira. Ni wazi kuwa matumizi ya mkaa na kuni katika jamii yetu yana mchango mkubwa katika uharibifu wa mazingira kwa ukataji wa miti na misitu. Ili kuwawezesha walimu wetu kutoa mchango wao wa kuhifadhi mazingira, tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi ugawe majiko ya gesi kwa shule 21 za manispaa ya Songea kutoka kila kata.
Viongozi mbalimbali wa Chama cha Walimu Tanzania mkoani Ruvuma na wao walikuwa na mengi ya kuzungumza.
Wa kijinsia katika wilaya yetu ya manispaa. Hongera sana. Basi ndugu zangu, kwa sababu nimepewa nafasi ya kufungua, haya ni mafunzo ambayo tunaamini mafunzo haya mkiyapata nyinyi itakuwa pia imesambaa kwa walimu wengine wa manispaa. Uongo kweli? Ninaamini kwa uchache wenu, lakini kwa umoja wenu yatakwenda kuwafikia walimu wenzetu ambao tumewaacha huko vituoni. Nyinyi mmeamua kuwakilisha wengi, na tunajua elimu akiipata mwalimu, elimu hiyo imekwenda kwenye jamii husika.
Twende tukawaambie walimu wenzetu mahali pale pa kazi, tukawaelekeze na wao waweze kuelekeza wanafunzi, si ndio? Tusichukue alafu tukaweka kwenye madaftari humu, kila mmoja kwenye notebook yakabaki humo yasitumike. Kwa kile tutakachofundishwa hapa basi twende tukakitoe huko.
Seme tu wa kukijenga chama ni sisi na wa kubomoa chama ni nani? Ni sisi. Nataka nizungumze hili kwa lile wimbi ambalo lipo, nyinyi mnalielewa. Kuna siku moja nimalizie tu, katibu wenu hapa atakuwa shahidi, nilimchukua katibu wenu wa manispaa pamoja na katibu wa Songea vijijini, tulienda kwa rasi kwa lengo la kumsalimia tu. Rasi alituchomekea kitu akasema, yaani nyewe walimu mnatufundishia watoto wetu, mnatufundisha sisi wenyewe moja mbili tatu, lakini kuna mengine yakitokea, yani sijui mnakuwa na akili ya namna gani.
Hata hivyo kikao hicho kilihudhuriwa na Inspekta Oscar ambaye alihusika na kutoa elimu juu ya unyanyasaji wa kijinsia kwa sababu wao ndio wanashughulikia dawati la jinsia, hivyo walikuja kutoa elimu kuhusiana na masuala mbalimbali ya unyanyasaji wa kijinsia.
Na sio lazima pawe na jeraha. Mfano mwalimu unamchapa mwanafunzi viboko vinapitiliza, pale tunasema umemfanyia ukatili. Sio lazima tuone injury kwamba vile viboko umemchapa vingi mpaka umemchana, hapana. Tunapima kosa na adhabu uliyompa haiendani pale umemfanyia nini? Ukatili. Si mnasikiaga wenzenu kwenye vyombo vya habari mwanafunzi analalamika mwalimu amenichapa viboko mpaka 40. Mnasikiaga eh? Au mwingine unakuta baada ya kumchapa viboko mwalimu anatumia ngumi. Zipo hizo. Na kuna wenzenu wameshaathirika na hivyo vitu mpaka wamechukuliwa hatua na wamepoteza kazi. Natolea mfano mtoto, lakini hii nimesema ni mwanaume, mwanamke, mtu yoyote. Umeelewana?
Tuko pamoja, ukatili wa kimwili. Kwa hiyo vitendo vyote ambavyo vinaenda kumsababishia mtu majeraha ya kimwili, huo tunauita ukatili wa kijinsia.
Hata hivyo, mgeni rasmi Pendo Ndumbalo, ambaye pia alihamasisha juu ya kampeni ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia, alisema.
Watoto wanafanyiwa ukatili mashuleni, lakini hakuna taarifa zinazotolewa, wanaficha. Sisi leo walimu tunakaa hapa pamoja, tunapata mafunzo namna gani ambavyo tuwasaidie wale watoto wasifanyiwe ukatili, na hata kama wakifanyiwa ukatili waripoti. Jambo muhimu sana kuwa nao karibu. Najua wazazi wa saizi wanajifanya wako busy sana na fedha kuliko watoto wao, hawana muda wa kulea. Mtoto utakuta mtoto wa miezi 8 amempeleka sehemu ya kutunzia watoto. Hayo ni malezi? Haya malezi hayapo. Mtoto lazima uwe naye karibu toka mdogo, umfundishe, umuonyeshe upendo. Lakini mtoto wa miezi 8, kuna vituo viko wanatunza watoto, huyo mtoto atakuwa tu katili, hana upendo wa mzazi. Kwa hiyo hata ule ukaribu wa mzazi kumweleza nini anachokifesi kinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kitu cha kwanza walimu ambao tumepata nafasi, tukiwa walimu tunaenda kuwafundisha walimu wenzetu, tuwafundishe walimu wanavyowafundisha wanafunzi, wawe karibu na watoto.
Hata hivyo, baadhi ya walimu walikuwa na maoni mbalimbali juu ya tukio hilo la ugawaji wa gesi, lakini pamoja na kupata elimu juu ya unyanyasaji wa kijinsia.
Kwa majina naitwa Mwalimu Joyce Aule, natokea kata ya Mateka. Kwa kweli elimu tuliyoipata leo ni elimu nzuri ambayo inahusu masuala ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji kwa watoto, na hii elimu itatusaidia kwenda kuwaelimisha watoto kule shuleni namna bora ya kujitunza na kuweza kutolea taarifa unyanyasaji wote wa kijinsia wanaofanyiwa wakiwa majumbani, mitaani. Na sisi kama wadau wa elimu tutaweza kushirikiana nao na kuwaelimisha namna ya kupambana na unyanyasaji wa kijinsia, na zaidi zaidi kuwasihi watoto waweze kujitunza, na kikubwa zaidi waweze kutolea taarifa unyanyasaji wowote wa kijinsia wanaofanyiwa, iwe shuleni, majumbani, kwenye nyumba za ibada, mitaani. Kwa kweli tunashukuru ofisi ya OCD Manispaa ya Songea kwa kuweza kutupa hii elimu. Tunasema asante sana.